Hi my love. So guys, nimeona posti mingi Wakenya wakisema eti Fardosa amekufa. Guys, let me just clarify this. Fardosa hajakufa. Fardosa alikuwa tu mgonjwa kama vile tu mtu anaweza kuwa mgonjwa, na juu yeye ni celebrity akaweza kupostiwa na shangazi. After shangazi amempost ya kwamba amempeleka hospitali, Wakenya walianza kumtypia at rest in peace.
Mimi ndio huyu Fardosa. Mimi nimesikia kwa watu ati mimi nimekufa. Kila saa watu napita hapa nasema mimi nimekufa. Mimi nasema si mimi ndio huyu nakaa.
E, uko hai na utaishi miaka mingi.
Kwani iko nai? Kwani naambia mimi hiyo mambo? Pengine hiyo watu ndio nakufa, ndio naambia mimi hivyo, lakini Mungu iko, lakini Mwenyezi Mungu anakaa na mimi pamoja.
Amen.
Hata nakaa na nyinyi pamoja, na nimeokoka sana.
Wakaanza kumuua na akiwa hai. You can imagine. So guys, Fardosa, we thank God because she has been discharged from the hospital and actually she is doing well. Fardosa, ile makosa kubwa yenye alifanya, mnajua anakuanga HIV positive. So vile alienda viral ukapata amekuwa celeb, alijisahau, like akasahau kukuwa na meza madawa na akakataa. Ni kama alikuwa anajua atapona. So guys, Fardosa akaanza kukua weak juu hizo madawa hakunywi, akakuwa na mwili mbaya, ndio akapelekwa hospitali. Sasa vile watu waliona hivyo, sijui kwa nini nyinyi watu mnatakianga mtu kifo. Imagine, wacheni niwaambie, ukitaka Mungu akubariki, if you want to be blessed, jifunze kutakia wenzako mazuri. Jifunze kutakia wenzako mazuri, ndio hayo mazuri yakuwe tu yanakufuata. Lakini ukitakia wenzako mabaya, yatakufuata. So you guys think about it. Nimeona mumemtrendisha yani kila mahali. Eti Fardosa is dead.
Good evening guys. So tumemtoa Fardosa hospitali leo and anti yake mmoja amesema ataenda akae naye kama wiki moja amalize dawa apate nguvu, and then pia tunatafuta rehabilitation ambayo tunaweza mpeleka juu akirudi kwa ile kijiji bado atarudi kwa pombe. Issue yake kubwa imekuwa ni pombe nyingi, mezi dawa zake na pia akuli chakula. And then pia guys, kuna wale watu ambao wamekuwa wakitengeneza picha za uongo wakisema kuwa Fardosa amepoteza maisha yake. Nakwambia hivi tu, usiwahi takia mwenzako mauti. Na before post something, kumbuka watu wana familia yao, watu wana marafiki zao, na watu wana watu wao wa karibu, na pia watu wana hisia. Leo saa 11 asubuhi mamake alikuja kwangu akinibishia akidhani mtoto wake kweli ilicho, kwa sababu alionyeshwa pia picha na video ambazo zimekuwa zikisambaa. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah yuko hai. Mungu abariki.
Sijui Fardosa. Lakini bado hii social media. Hii social media bana. Hii TikTok ni kama inakuanga na mapepo. Fardosa ameenda tu kidogo, ameenda tu viral pale TikTok. Imagine after kwenda viral ameshakuwa mgonjwa, juu amekuwa celeb. We TikTok ni kama inakuanga na mapepo. And again guys, mnajua hao watu wa Kakuma, they are very weak. You know they are very weak, right? Like hawakunywi maji vizuri, kama ni kukula hawakuli chakula strong kama sisi. Mnajua huko Kakuma hakuna food. If you guys you have been following Shangazi, you know what I'm talking about. So you can imagine umekuwa ukimeza dawa, then all of a sudden haumezi dawa, na maybe appetite imeenda, maybe hata you are not even taking, maji ndio kila kitu, you are not taking maji enough. So unajipata in that situation.
Umekuwa laziness, yani umekuwa dizziness, yani hauna hata nguvu. Yeah. So manze, ni vizuri tu tunaombea mtu mazuri. Hata ukisikia ati amekufa, don't spread the news without even getting the news from them, the sources zenye zinafaa. Like mtu mwenye anafaa kutupea ukweli hapa ni shangazi. Lakini sio muende muone mahali pengine muanze kusema, "Oh, Fardosa is dead," sijui nini. Mpaka TikTok manze nimeona mumemweka ati "Rest in peace mama." Ai, Wakenya mnakuanga na haraka. Na on the way nilikuwa namwombea haki apone. Kuwa namwombea apone haki. Lakini ni kama walimroga, sijui ni nini. Eh? Yaani the moment ameenda tu viral na vile ameenda hospitali mpaka shangazi anamwombea pesa ya matunda. Yaani vile tu ameenda hospitali hivi hakuna mtu alikuwa, yaani nobody was there to help her. Na amekuwa hospitali, ako like she was admitted, man. Yaani nimeona mpaka shangazi akimuitishia matunda nikasikia huruma. Guys, ukiona shangazi tu akituitisha kitu, don't feel bad ukitoa. Achaneni na akina Kaluma Boy, akina Mkamba, akina ule jamaa ule sijui anaitangwa Kanan. Forget about those beggars. Hapa Kakuma kunahitajika usaidizi wa haraka. Like chakula, eh? Kunahitajika chakula, maji, mavazi ya kuvaa, sijui pampers, sijui panty, sijui pads, hizo vitu zote. Hmm? Like a lot of things is needed, especially moso unaona food. Ukipata tu kama unaona tuseme tu kama gunia. Hmm? Kama gunia moja ya mchele itafika huko, ama mafuta, ama kama you are in a position juu kwenda huko Kakuma, kutoka hapa kwenda Kakuma ni 3K. Kutoka Kakuma kufika Nairobi tena ni 3K. Total ni 6. Kwa hivyo kwenda huko you need like 20K. Juu lazima uende, urudi na huwezi enda mikono tupu. Hmm? Lazima uende na shopping ama maybe uende ukawaachie pesa. Unaona? Hao ni watu hata ukipata mattress zitume tu. Hmm? Instead of kwenda na kurudi. Ukitumia hiyo 6K. Hmm? Unaenda, unarudi ukitumia 6K. Unaweza sema hiyo 6K ununue gunia ya mahindi, ingine ya mbaazi, ingine ya bosho, ununue zile vitu za muhimu muhimu, bando moja ya unga, ununue 20 liters of, imagine 20 liters of mafuta, see I think ni 4000 if I'm not wrong, 4 to 5000 unaweza wabuyia, uwatumanishie, like utume tu kama mzigo. Unajua guys, eh? Kwanza mimi nasemanga Mungu ananiepushanga na vitu mingi sana. Sio magonjwa, sio ajali, sio nini, kwa sababu I'm a giver na I don't show what I'm giving. Hiyo tu ndio huwa nashukuru Mungu nayo. You know, when you give, hata wakati majaribu yanakuja, Mungu huwa anakutenganisha na majaribu mengine. Hmm? Huwa anakutenganisha na majaribu mengine guys. So, ukiona tu mahali kunahitaji msaada, wachaneni na hao ma TikTokers, they don't need our support. Like if they would have needed our support, hawangekuwa na bundles. Kuna watu hawana bundles, hawana simu, wanahitaji msaada wetu. Forget about Canaan, the Mkamba, the whatever. Tuangalieni pale Kakuma, ni kubaya, ni kubaya guys. So Fardosa is alive, very, very healthy and she is kicking. So forget about the trending news of ya kwamba she is dead. Bye.